Mwenzangu kwenye lugha ya ishara ni Kelvin Makori. Na tunaanza na taarifa kuwa Baraza la Kitaifa la Kudhibiti Magonjwa NSDCC lilifanya mkutano wa siku 2 uliolenga ngono na ujinsia kwa watu wenye ulemavu kuashiria hatua muhimu kuelekea ushirikishwaji katika upatikanaji wa huduma za afya. Mkutano huo uliangazia masuala ambayo yamepuuzwa kwa muda mrefu ikiwa ni pamoja na unyanyasaji wa kijinsia na upatikanaji wa huduma bora. Ann Odida na maelezo zaidi.
Mkutano wa siku 2 wa NSDCC kuhusu ngono na ujinsia kwa watu wanaoishi na ulemavu uliashiria mabadiliko muhimu katika kushughulikia masuala ambayo yamepuuzwa kwa muda mrefu. Kwa miaka mingi watu wanaoishi na ulemavu wametengwa, hasa katika maamuzi yanayoathiri afya na ustawi wao. Mkutano huo ulibaini kuwa kundi hili halitasalia tena kuwa tu likipokea huduma za afya, badala yake wanataka kujumuishwa katika maamuzi yanayowahusu.
So our call to government is to ensure inclusion in decision-making spaces, especially in health and HIV prevention. We want to be included in the conversation. We want our ideas to be captured because we are the shoe wearers.
Daktari Ruth Laibon Masha, mkurugenzi mtendaji wa NSDCC, vilevile alisisitiza umuhimu wa kuwapa wanaoishi na ulemavu chanzo cha sauti zao kusikizwa.
We have been looking at our data gaps. We have serious data gaps on the HIV response, close to 40 years of our response, and we cannot confidently stand here and tell you the numbers of people with disability that we are serving.
Mojawapo ya ufichuzi katika mkutano huu ulikuwa ni unyanyasaji wa kijinsia unaowakabili wanaume wanaoishi na ulemavu.
Men who have their spouse without disabilities. There's a lot going there. We talked about gender-based violence. It has not come out to talk about men with disabilities.
Upatikanaji wa huduma za afya hasa kwa walio na virusi vya ukimwi, magonjwa ya zinaa na kifua kikuu imekuwa changamoto kwa wengi. Hata hivyo, kwa watu wenye ulemavu, changamoto hizi zinazidishwa na vikwazo vya kimuundo, kimwili na taarifa. Katibu mkuu katika Wizara ya Afya Harry Kimtai alisisitiza kuwa huduma ya afya kwa wote UHC haina maana ikiwa kutakuwepo na makundi ambayo yametengwa.
Our most important goal is as we roll out universal health care coverage, no one should be left behind.
Vilevile hatua bunifu kama vile pendekezo la kuunda kondomu zenye alama ya breli kwa wanaoishi na ulemavu wa macho zilijadiliwa kama hatua za kuhakikisha ushirikishwaji zaidi.
We have picked it as one of those very critical policy that we need to make a decision on.
Wizara ya Afya pia ilitangaza kuchukua hatua zaidi za kujumuisha vifaa saidizi na kutoa vifurushi vya afya kwa watu wenye ulemavu kupitia Mamlaka ya Afya ya Jamii SHA. Hata hivyo, wizara ilikiri kwamba takwimu sahihi kuhusu watu wanaoishi na ulemavu ambao wamejiandikisha chini ya SHA bado hazijadhihirishwa na jitihada za kuhimiza ushiriki wao zinaendelea. Ann Odida, TV.